Asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia kukumbushe usisahau kutusubscribe kwenye channel yetu hii inaitwa Huduma ya Kristo. Lakini pia tuna page kule Facebook, kule Instagram, mitandao yote ya kijamii tuna page inaitwa Huduma ya Kristo. Ingia kule, like zile pages, follow, na Mungu atakubariki kwa kupitia huduma hii tunaoifanya, Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo tunakwenda kuendelea na somo linalosema ulimwengu wa roho katika uchumi. Ulimwengu wa roho katika uchumi. Tulianza sehemu ya kwanza au session ya kwanza au kipindi cha kwanza ambacho tumekihitimisha katika kipindi kilichopita. Na leo tunaingia katika session ya pili au tunaingia katika kipindi cha pili. Sasa hebu leo tuangalie namna za uzalishaji kibibilia. Tuangalie namna za kiuzalishaji kibibilia, kwamba mafanikio ya mwanadamu yanategemea jinsi anavyozaa. Hata Yesu alisema kwamba tawi lisilozaa, kwenye ile Yohana 15 mstari wa kwanza anasema mimi ni mzabibu na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi lisilozaa huwa analikata, lakini tawi linalozaa anasafisha vizuri ili lizae zaidi. Kwa hebu tuangalie sasa kibibilia imekaaje, alafu baada ya hapo tutakwenda kuangalia sasa zile aina za uchumi. Naomba nikufungulie nikusomee kitabu kile cha Mwanzo 1, nikusomee mstari ule wa 28. Anasema Mungu akawabariki, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuimiliki, mkatawale samaki baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho chini. Angalia assignment ya kwanza, kazi ya kwanza ambayo Mungu anawapa wanadamu. Mungu anawabariki, alafu anawaambia nendeni mkazae. Mungu anakubariki katika ndoa yako. Baada ya hapo anakuambia nenda kazae. Mungu anakubariki katika mali zako, alafu anakuambia nenda ukazae. Kwa hiyo chochote ambacho hakizai kitakuletea maumivu. Chochote ambacho hakizai kitakuletea mawazo, frustration. Chochote ambacho hakizai kitakuhuzunisha. Chochote ambacho hakizai kitakuletea matatizo. Ndio maana leo hii tunaongea hapa, watu wengi ambao hawafanikiwi katika uchumi ni kwa sababu hawazai. Na kwa nini hawazai? Kwa sababu Mungu hajawabariki. Mungu hajaachilia baraka. Kwa hiyo mafanikio ya kwako ya aina yoyote ile yanategemea, je, uliokuwa naye unazaa? Marafiki wanaokuzunguka, ndugu wanaokuzunguka, jamaa wanaokuzunguka, je, wanazaa? Kama hawazai, hawa jamaa, hao ndugu, hao marafiki watakuwa ni sehemu ya kwako ya kukurudisha nyuma. Kwa chochote ambacho kipo katika maisha yako, hakikisha kinazaa. Chochote, biashara unayofanya, hakikisha iwe inazaa. Kama haizai, achana nayo, tafuta ile inayozaa. Kanisa ambalo unasali, hakikisha liwe na kuzalia maendeleo. Umeenda kanisani siku ya kwanza, ya pili, mwaka wa kwanza, wa pili, uanze kuona maisha yako yanapanda. Ukiona hayapandi, achana na hilo kanisa. Umeenda kusoma chuo labda, umechagua chuo fulani kwenda kusomea degree ya aina fulani, ukasomea ile degree, alafu ile degree haikuzalii kitu, achana na hiyo degree, tafuta elimu nyingine ya kufanya. Kwa hiyo chochote ambacho uko nacho hakikisha kiwe kinazaa. Sasa kuzaa kupo kwa aina mbili. Kuzaa kupo kwa aina mbili. Kuna kuzaa kwa baraka na kuna kuzaa kwa laana. Rudia tena. Issue hapa tena sio kuzaa. Kwa mtu ambaye anafahamu kanuni za uchumi, katika uchumi lazima uzae. Kwa hiyo unaweza kabisa ukapambana, mimi nizae kabisa, na ukaanza kuzaa. Issue nyingine ambayo inainuka hapo, unazaaje? Tatizo sio kuzaa fedha. Unazaaje fedha? Unaweza ukazaa fedha kwa laana. Lakini kwenye kitabu cha Mwanzo 1:28 anasema mzae kwa baraka. Kisha Mungu akawabariki akawaambia zaeni. Kuzaa kwa baraka hakuna maumivu.
Kuzaa kwa baraka hakuna mateso. Kuzaa kwa baraka hakuna jasho, hakuna uchungu, hakuna ugomvi, hakuna vita. Kama ni pesa unapata, unapata pesa iliyo safi, pesa ambayo inakupa amani, pesa ambayo inakupa furaha, pesa ambayo inaachilia upendo kwenye familia yako, pesa ambayo inakupa starehe. Maana makusudio ya Mungu kutuumba hapa duniani ni ili tustarehe. Mungu ametupa siku 6 za kufanya kazi, yani za kutengeneza uchumi, lakini siku ya 7 ni ya kustarehe. Kwa hiyo makusudio ya Mungu kutuumba hapa duniani ni ili tustarehe. Mungu anapokupa mke au anakupa mume au familia, ni ili wewe na familia yako muwe na maisha ya kustarehe. Mungu anapokupa mali ni ili mstarehe. Mungu anapoachilia majumba, magari, maviwanja, makampuni, everywhere, ni ili mstarehe. Mungu anapoweka kanisa mikononi mwako wewe mtumishi wa Mungu, ni ili wewe mtumishi wa Mungu, mchungaji, askofu au mtume au mwalimu, wewe na watu wako muweze kuwa na maisha ya kustarehe. Sasa mnastarehe vipi? Lazima mzae. Mnazaaje? Kwa baraka. Kwa baraka ndio inaachilia starehe. Haleluya. Kwa ukizaa kwa baraka uteseki. Kuna watu tunaongea hapa wana mali lakini wana shida chungu mzima. Kuna watu wana mali, wana asset, wana liquid asset, wana solid asset. Yaani wana mali ambazo zinahamishika na zingine hazihamishiki. Yaani wana mali, kama ni pesa wana pesa, kama ni majumba wanayo, kama ni maviwanja wanayo, kama sijui ni hizi estate wanazo, kama ni gold wanazo, kama ni madini wanayo, kama ni watu wazuri wanao. Lakini cheki maisha wanayoishi, maisha ya mateso mno, maisha ya shida. Tatizo, huyu mtu hakuzaa kwa baraka, amezaa kwa laana. Kwa hiyo issue nyingine sio kwamba tu unazaa, unazaaje? Kuna hela zingine kabisa usizitake. Kuna mali zingine usizitake. Kuna watu pia usiwatake kuwa ni marafiki zako. Ni kweli wana uwezo mzuri wa kukusaidia kufanikiwa. Ni kweli wanazaa ministry, wanazaa huduma kwako, wanazaa kukufaidisha, wanazaa kukuinua, lakini wanakuinuaje? Baba yako na mama yako ni kweli kabisa ni sehemu yao, au wana sehemu ya kukuinua au kufanikisha, ni kweli. Ila wanakuinuaje? Baba yako anakuinuaje katika uchumi? Mama yako anakuinuaje? Ni kweli kabisa rais wako wa nchi ana uwezo wa kukusaidia ukainuka kiuchumi, ni kweli. Rais anakuinuaje? Mawaziri au wakuu wa mikoa wana uwezo wa kukuinua katika uchumi kabisa. Tatizo, wanakuinuaje? Kwa hiyo usije ukakurupuka kwa sababu ya shida ulizokuwa nazo ukaanza kuzaa kwa laana. Jiulize, unakuinuaje? Kuna mtu atakuinua kwa laana. Ndio maana Mungu anaita watu wake waje kanisani, waje katika uwepo wake, ili Mungu awainue katika wema. Shetani atakuinua katika mabaya. Ibilisi kweli atakupa mali, lakini itakukosti. Utaambiwa umtoe baba yako kafara, umtoe mama yako kafara, utoe mtoto wako kafara, utoe mtu unayempenda, yaani umwangamize. Kweli anakupa mali, lakini hizo mali unazipataje? Kwa kumwaga damu. Sasa kuna kuzaa kwa baraka, ama kuzaa kwa baraka ni kuzaa kwa sasa. Hebu tuangalie kuzaa kwa laana kukoje. Hebu tu nisome kwa kifupi, lakini ukipata muda hebu utasoma tu kuanzia sura hii ya 3 yote ambayo inaelezea jinsi Adam na Hawa jinsi walivyofanya makosa. Mimi tu nikusomee tu mstari mfupi alafu nikuelezee. Kisha wakasikia sauti, naanzia mstari wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani. Bwana akawaona. Bwana asiwaone. Bwana Mungu akamwambia Adam, akamwambia, uko wapi? Akasema, nilisikia sauti ya bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Je, umekula matunda ya ule mti nilikuagiza usile? Adamu akasema, huyo mwanamke ulionipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Mstari wa 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, Ni nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote, kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Angalia laana inaingia hapa baina ya nyoka au wanyama pamoja na wanadamu, kwa sababu wamekosea, wanyama wamekosea, kwa sababu mwanamke amekosea. Mungu anaweka uadui baina ya wanyama pamoja na uzao wa mwanamke. Kwa hiyo laana inaanza kuingia hapa. Ukienda mstari wa 16, anasema hakika, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa uchungu utazaa. Utazaa watoto. Hata hivyo hamu yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako ukala matunda ya mti niliyokukataza, nikasema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku za maisha yako. Michongoma na miba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Hebu nishie hapo. Angalia hapa, hawa watu baada ya kufanya makosa wanaanza kutembea kwenye laana. Mungu anaweka uadui kwa mwanamke pamoja na wanyama pamoja na hayawani wote. Lakini pia Mungu anaweka uadui baina ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Tafsiri ya nyoka kibibilia ni Ibilisi au watu wasiomwamini Mungu, watu wasiompenda Mungu. Tayari Mungu anaweka uadui katika watu hawa wawili. Ukiangalia hapa katika historia za kithiolojia, kabla ya watu kuto kumjua Mungu, watu walikuwa wanaishi vizuri. Wale ambao tayari walikuwa tayari wanamjua Mungu na wale wasiomjua Mungu walikuwa wanaishi maisha mazuri. Walikuwa kabisa wakisaidiana vizuri, hakuna tatizo. Lakini walipomkosea tu Mungu, Mungu akatengeneza uadui baina ya watu wanaomjua Mungu na watu wasiomjua Mungu. Lakini pia Adam naye pia akaambiwa, utakula kwa jasho, michongoma itakuzalia na utakula mboga za kondeni. Yaani wewe utakula chakula kwa kulima. Zamani walikuwa Adam na Hawa walikuwa hawalimi. Wanaingia tu porini, chukua matunda wanakula. Chukua sijui maharage wanachukua, wanachemsha, wanakula. Kwa kulikuwa hakuna tatizo. Lakini baada ya kukosea tu, ili Adam ale inabidi alime. Sasa angalia, mwanzoni walikuwa wanaishi vizuri, hakuna jasho, hakuna kuzaa kwa uchungu, hakuna michongoma, hakuna miba, lakini huku tayari wanaanza kuishi vibaya. Nini kimesababisha kuishi maisha ya laana? Ni makosa. Utakapokosea tu au makosa unayoyafanya yanakutengenezea laana. Makosa unayoyafanya katika ndoa yako yanakutengenezea laana katika ndoa. Makosa unayoyafanya katika uchumi yanakutengenezea uanze kuzaa au kujenga uchumi kwa laana. Yaani unapoona tu mambo yako unayafanya kwa kosti, una pay price, unalipa gharama, ujue kuna makosa umefanya. Narudia tena, ukiona wewe unafungua kanisa, wewe ni mchungaji au ni askofu, unafungua kanisa kwa gharama, inakukosti, inakosti familia yako, inakosti watoto, inakosti hali yako ya uchumi, inakosti afya yako, ujue kabisa kuna mahali umekosea, umekula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kuna somewhere umemistake, kuna mahali umemiss, ndio maana umeanza kuzaa kwa laana. Ukiona unafungua kampuni kwa shida, kwa jasho, kwa struggle, kuna mahali umemiss, kuna mahali umekosea principle. Bwana asifiwe sana. Watu wengi leo hii wana pay price, wanalipa gharama. Lakini Mungu hakutuumbia kulipa magharama. Mungu hakutuumbia kabisa hivyo vitu. Lakini tuna pay price kwa sababu gani? Kuna mahali tumekosea.
Kuzaa kwa laana ni kuzaa kwa makosa. Jamani, kuna watu ambao kweli Mungu amewabariki. Kijana amezaliwa kwenye familia ambayo tayari ina misingi mizuri ya kiuchumi. Yeye akija hana tena kuhangaika, sijui nitafute mtaji, sijui nitafute makansela, sijui nitafute makonsultanti wa kumshauri, hatafuti. Yeye anaanza tu maisha yanaelekea. Huyo mtu wazazi wake misingi yao na Mungu imekaa sawa sawa. Lakini kuna mwingine kabisa anazaliwa kwenye familia ambayo kiuchumi iko vizuri, lakini ana struggle. Familia ilizaa kwa laana. Huyu mtoto kumsaidia ni anatakiwa aende akaanze ya kwake nje ya wazazi wake. Bwana asifiwe sana. Kuna watumishi wanatumika chini labda ya dhehebu fulani au kanisa fulani kwa mateso na shida. Hilo kanisa limeanza kwenye misingi ya gharama, kwenye misingi ya kupay price, kwenye misingi ya laana. Kwa kila mtumishi ambaye atakaa chini ya hilo kanisa, anatembea chini ya kozi, anatembea chini ya laana. Yako makanisa kabisa ni ya Mungu, lakini yanatembea kwenye laana. Yapo kwenye laana, yapo. Ni makanisa ya Mungu, lakini yapo kwenye laana. Adamu alikuwa ni mtu wa Mungu, lakini ametembea kwenye laana. Hawa alikuwa ni mtu wa Mungu, lakini ametembea kwenye laana. Mwangalie Kaini na Habili. Kaini alipomuua ndugu yake Habili, anasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, utakuwa mtoro. Angalia, Kaini ni mtu wa Mungu, lakini anaanza kutembea kwenye laana. Kwa nini? Ameua ndugu yake. Na nataka nikushauri siku ya leo, usitafute mali kwa uadui, usitafute mali kwa ugomvi. Yaani usigombane na ndugu yako kwa sababu ya kutafuta mali. Usigombane na rafiki yako, na mama yako, baba yako, rafiki yako. Usitengeneze mali kwa njia ya kuiba. Itakukosti, itakukosti, itakugharimu. Usijenge nyumba kwa dhuluma. Kama mafundi haki yao ni kupewa shilingi 30,000, wape. Usijitie wewe una utaalamu sana. Kama wewe ni mtaalamu sana wa kufanya mapatano, itakukosti. Mpe fundi halali yake. Kama fundi huyo anakujengea nyumba yako, halali yake labda ni shilingi 30,000, mpe 30 yake. Usitaki kumpa shilingi 10,000. Unafanya biashara yako, hiyo biashara yako halali ya hiyo bidhaa ni shilingi 500. Usimfanyie mtu 5,000, itakukosti, itakugharimu, itakugharimu. Bwana asifiwe sana. Watu wengi leo hii wana hali ngumu za biashara. Angalia, wamekosea, wanaiba, wanaibia watu. Uhalali wa biashara ni shilingi, uhalali wa biashara au wa bidhaa, labda bidhaa hiyo uhalali wa bei yake ni shilingi 500,000. Wewe unauza milioni 5, unatapeli, itakukosti. Kwa hiyo usijenge, yani usitengeneze uchumi katika mazingira ya makosa. Usitengeneze, mtumishi wa Mungu, usijenge kanisa kimakosa. Jenga kanisa katika uhalali wa Mungu. Kuna watumishi wa Mungu leo hii labda wameona matoleo yamekuwa ni hafifu. Wanaanza kujenga theology ambazo hazitokani na maandiko. Theology ambazo hazitokani na maandiko yanasema nini? Itakukosti. Ukaanza kujenga saikolojia, sijui panda mbegu, sijui sadaka za kujilipua, sijui hiki na kile, wakati Mungu hakuagiza. Mungu ameagiza kama ni utoaji, watu watoe zaka kwa maana ya sehemu ya 10. Mungu ameagiza watu watoe dhabihu kwa maana ya sadaka ya shukurani. Mungu ameagiza watoe sadaka watu za ukombozi kwa maana ya asilimia 15 ya pato, ipo kwenye mambo ya Walawi. Mungu ameagiza sadaka hizo zitolewe. Hizo zingine za kujilipua ni zipi? Wengine mpaka leo hii wametengeneza mpaka maji, wengine mafuta, wengine udongo, wengine sijui matunda, wanayauza, wanafanya biashara ndani ya kanisa ili tu kufikia malengo yao ya kifedha. Itawakosti. Yaani neno la Mungu huwa halianguki. Maneno ya Mungu huwa hayaanguki. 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 Yaani usile vibaya.
Bwana asifiwe sana. Sadaka inatumika kumfungua mtu maisha yake. Sadaka inatumika kufungua maisha ya mtu, kufungua familia ya mtu, kufungua ndoa ya mtu. Sadaka inatumika. Mungu wakati anaweka hizi sadaka ni ili watu wafunguliwe. Wewe mtumishi wa Mungu unapoweka kimakosa, hawa watu hawawezi kufunguliwa. Hawa watu hawawezi kubarikiwa. Unaanza kuingiza mapepo ndani ya watu. Nataka niseme na wewe ambaye muda huu unanisikiliza, yote ninayozungumza hapa nimeyatoa katika hii Biblia. Ndio maana nakufundisha kutengeneza uchumi kwa kutumia Biblia. Hebu nikushauri vizuri, familia yako pia itengeneze kwenye misingi ya kimungu. Ndoa yako itengeneze katika misingi ya Mungu. Uchumi wako utengeneze katika misingi ya kimungu. Wewe ni kijana unataka kuoa au unataka kuolewa, kijana wa kike, tengeneza mahusiano yako na mwenzako katika misingi ya kimungu. Utakuwa na ndoa ya baraka, utastarehe kwenye hiyo ndoa. Utastarehe kwenye hiyo ndoa. Kwenye haya mahusiano utastarehe, utastarehe sana. Lakini ukijenga mahusiano yako nje na Mungu anaposema, utaishi maisha ya laana, utahangaika kwenye hiyo ndoa, utahangaika. Leo hii angalia, kuna watu wanahangaika, mara utamkuta kwa Mamposa, utamkuta kwa Suguye, utamkuta KKT, utamkuta TAG, utamkuta EAGT, utamkuta Huduma ya Kristo, hajakaa sawa, utamkuta kwa Jodevi huko Arusha, utamkuta sijui Safina. Mtu anawayawaya. Usitangetange, angalia umekosea wapi alafu rekebishe. Yaani jinsi unavyozurura zurura hivi, tatizo sio kuzurura, kuna mahali umekosea alafu laana ikapita. Unajikuta kuna mtu leo hii kupata shilingi 10,000 anapata kwa jasho. Kuna mtu leo hii kupata shilingi milioni 1 anapata kwa jasho. Kuna mtu leo hii anafikiria kununua gari, mpaka ananunua gari ni kwa jasho jingi sana. Ameteseka, ametukanwa, amesemwa, amedharaulika, ndio amenunua gari. Ni kweli ana gari, lakini mateso. Bwana asifiwe sana. Zaa kwa baraka, usizae kwa laana. Na ili uzae kwa baraka, fuata kile ambacho Mungu amekwambia. Mungu amesema toa sehemu ya 10, toa, toa. Mungu amesema katika mambo yote, kabla mambo yote, nahitaji dua, nahitaji sala, maombezi na shukrani zifanyike kwa watu wote. Timotheo wa kwanza pale. Fanya yote hayo kabla hujaingia kwenye ndoa. Fanya dua, fanya sala, fanya maombi, mshukuru Mungu. Kabla hujaanza biashara, usianze tu. Okay, umepata wazo la biashara, usiende ukaanza tu. Omba Mungu kwanza akupe kibali. Inawezekana hilo wazo labda limekuja vibaya au si Mungu ameleta. Kuna mtu tu ambaye labda anataka kumalize, kwa hiyo anakuletea wazo fulani ili ufanye akupige, lakini ukianza na maombi hupigwi. Unataka kufungua mradi fulani, kabla hujaufungua omba kwanza Mungu akupe kibali. Hii dunia hii ina udhalimu mwingi, ina upigaji mwingi sana kabisa. Juzi kumetokea issue ya mambo ya bandari. Nilitegemea kabisa watumishi wa Mungu waingie kwenye maombi, tuombe, na wenyewe wanakaa wanajadili. Sikatai, uhalali wa kujadili upo, lakini jambo la kwanza watu takiwa waende mbele za Mungu, wamuulize Mungu, je, hawa DP World hawa ni mpango wa Mungu kuja hapa Tanzania? Ni mpango wa Mungu kwenye bandari zetu? Kama si mpango wa Mungu, Mungu awateketeze huko aliko, wasishike bandari hata moja. Mambo ya rohoni tunayaingiza katika mambo ya rohoni tunayaingiza katika mwili. Ilitakiwa tuingie kwenye maombi kwanza, sababu sisi inatakiwa tujenge hii nchi uchumi kwa kupitia spirit, kwa kupitia roho, kwa sababu uongo uko mwingi sana. Kuna watu ni wataalamu wa kudanganya, kuna watu ni wana taaluma ya kukushawishi, unaingizwa mjini hivi hivi ukijiona. Sasa unaweza. Timotheo wa kwanza sura ya pili inasema, okay. Timotheo wa kwanza sura ya pili inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua, nataka sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme, Na wote wenye mamlaka tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Kwamba ili watu waweze kuishi maisha ya utauwa, maisha ya ustahimilivu, maisha ya utulivu, maisha ya amani, ya upendo, kabla hujafanya chochote kiingize kwenye maombi. Wewe unapoanza biashara, je, umeanza na maombi? Marafiki wanaokujia, je, umewaingiza kwenye maombi? Ndugu wanaokuzunguka ambao umepanga ushirikiane nao, umewaingiza kwenye maombi? Kanisa ambalo umepanga kwenda kuabudu, umeingia kwenye maombi? Ukamuuliza Mungu, niende pale au nisiende? Au unaenda tu? Kwa hiyo ukitembea na Mungu huwezi kuishi maisha laana. Kwa hiyo hebu tu nikusihi siku ya leo, tengeneza uchumi wako katika Bwana. Basi naomba leo nifike mwisho kwenye kipindi hiki. Kipindi kijacho tutaanza kuangalia aina